Hiki ni kipindi cha kuelekea mwisho wa mwaka wa 2020. Hivyo wafanyabiashara wote mnatakiwa kulipa kodi ya mapato ya awamu ya 4 ambayo mwisho wake wa kulipa bila riba ni tarehe 31 Desemba 2020. Pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba mnatakiwa kulipia kodi ya majengo ambayo nayo mwisho wa kulipia bila riba ni tarehe 31 Desemba 2020. Pia nichukue nafasi hii kueleza kwamba tunategemea kuunda kikosi kazi ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya kuhakiki biashara za walipa kodi, lakini hasa hasa kukagua wale wote ambao wanastahili kununua mashine za kutolea risiti wamenunua, na wale walionazo wanazitumia kwa ufasaha. Kwa hiyo kikosi kazi hicho kitapita katika biashara zenu, tunaomba mkipe ushirikiano, lakini pia mfuate utaratibu, kwa sababu endapo kitagundua yeyote ambaye atakuwa hajatoa risiti kwa ukamilifu, basi kitampa adhabu kulingana na sheria zilizopo, ambazo sheria zilizopo zina adhabu kali. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwa walipa kodi wetu wajihadhari na hilo, sababu adhabu yake inafikia kuanzia milioni 3 mpaka milioni 4,500,000. Kikosi kazi hiki ni huwa hakipo kwa kila siku. Kila siku huwa tunafanya ukaguzi kwa kutumia wafanyakazi wetu, lakini tumeona ni vizuri kuanzia Januari tuunde kikosi kazi maalum kwa ajili ya kupitia zile sehemu korofi ambazo tunadhani kwa ile operation ya siku kwa siku inakuwa haiwezi kuwafikia vizuri. Mwaka uliopita tulikusanya bilioni 22 ambayo ilikuwa kama asilimia 83 ya target tuliyopewa. Mwaka huu kwa jinsi tulivyojipanga tunategemea tutafikia hilo lengo la bilioni 25.
Lakini tumeshuhudia wananchi kwa ujumla, baadhi yao wanakuwa wanashirikiana na hawa wafanyabiashara, kwa maana ya kwamba tunapomkamata mnunuzi anakuwa ni shahidi, na yeye anapokataa kutoa ushahidi au anapokimbia, ina maana kwamba ile kesi jinsi ya kuendelea nayo tunakuwa tunashindwa. Sheria inataka kwamba mnunuzi adai risiti na hakikishe kwamba amepewa risiti inayolingana kiasi kilichoandikwa kilingane na fedha ambayo amelipa. Kipindi cha mpito hiki ni kwamba wanaendelea kutoa risiti, zile tiketi zao zinakuwa ni risiti, wanapaswa vishina vile vibaki na nakala ibaki kwenye risiti. Kwa hiyo unapotaka kwenye kitabu cha risiti pale unapotaka kuhakiki, ina maana kwamba utakuta nakala imebaki pale, utajua kwamba hii tiketi imeuzwa kiasi gani. Sasa niwaombe tuwe na utamaduni wa kudai risiti.